Uhali gani mpendwa msomaji na msikilizaji wa simulizi zangu. Karibu sana katika simulizi fupi inayoitwa Barua Yangu. Katika simulizi hii kuna mambo mengi utajifunza mpendwa msikilizaji wangu. Kumbuka, simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwenu nami Simon Rwambo, ninayepatikana kwa nambari za simu 0625391923 au unaweza kunipata kupitia Facebook na Instagram kwa jina la Simon Rwambo. Na sasa tuingie katika kisa chenyewe. Kwa majina ninaitwa Hilary Benson. Kwa sasa nina miaka 14. Licha ya kuwa na furaha tele siku hii ya leo kwa kuhitimu elimu yangu ya msingi, lakini maisha yangu yamebeba maumivu na mateso ambayo sitokuja kuyasahau maishani mwangu. Mshale wa sumu ulioshindiliwa na wazazi wangu umenisukuma niandike barua hii na iwafikie popote walipo. Kwenu baba na mama yangu. Baba ambaye ulinitelekeza ingali nikiwa tumboni mwa mama yangu. Mama yangu ambaye nilishuhudia nikiwa tumboni namna alivyoteseka na maisha ya njaa na mawazo. Hakika maisha yalikuwa magumu mno. Sikutegemea kuona dunia hii, kwani mara kadhaa nilikata tamaa kuona uso huu wa dunia kwa kufa katika tumbo la mama yangu. Lakini mama yangu alinikuza mpaka kuzaliwa kwangu kwa kuomba msaada. Wengi walimdhihaki na kumuita majina mabaya, na hatimaye nikafumbua macho na kuona nuru juu ya uso wa dunia hii. Tumaini jipya likanasa katika nafsi yangu. Dunia ikawa tegemeo langu. Lakini ghafla sikuamini macho yangu pale mama yangu aliponitupa katika shimo la choo na kujikuta mwangazo wa maisha yangu ukififia tena. Nilikosa pumzi kutokana na mifuko niliyozungushiwa katika mwili wangu wote. Nilipigania maisha yangu kwa kujaribu kulia, lakini sauti yangu haikufika mbali. Mama yangu uliniacha bila kuangalia nyuma. Ulisahau uchungu wote uliopitia wakati unanileta duniani. Kwa nini mama yangu? Ilikuwa kama bahati kwangu. Malaika wangu wa heri aliyetaka niendelee kuona dunia hii alinilinda na kumtuma mtu aje kuniokoa kabla sijapoteza maisha yangu. Mtu yule aligeuka kuwa baba na mama yangu. Alinilea vyema na kunikuza katika maadili. Siku zote alinijali na kunipenda kama mtoto wake wa damu. Hakika nilifurahi sana kuwa na mtu kama yule. Alinifanya nisiwe mpweke mpaka nilisahau shida zote za dunia. Lakini nasikitika kwa kusema watu wema kweli huwa wadumu. Niliamini hili baada ya kupokea taarifa kuwa mtu aliyenifanya kama mtoto wake amepata ajali na kupoteza maisha. Moyo wangu ulipasuka na mwili wangu ulikosa nguvu kupokea taarifa hii. Niliwaza mengi na kuona mikosi inaniandama katika maisha yangu. Nilipiga goti na kumwomba Mungu aweze kuyabariki tena maisha yangu. Ninashukuru Mungu, maombi yangu yalikubalika na hatimaye nikapata kituo cha kunilea kama mtoto yatima. Lakini baraka zilishuka zaidi maishani mwangu. Mtu alijitokeza tena katika maisha yangu na kunichukua. Siku zote amekuwa mwema na mwenye kunisaidia mahitaji yote. Kwangu amekuwa kama mzazi wangu japo sio wa kunizaa. Ninaamini wazazi wangu bado mpo hai. Mlinitenga na kunitupa kutokana na changamoto za maisha, lakini popote mlipo mkisikia barua hii basi tambueni mimi ni mtoto wenu. Nimepitia changamoto nyingi, lakini Mungu amenisimamia mpaka kufikia leo. Lakini mama yangu, kwa nini ulinitupa bila huruma kiasi kile? Ninatamani sana siku hii ungekuwa nami mwanao. Ninaamini usingeruhusu kuona chozi langu lianguke kwa huzuni. Ninajisikia maumivu sana kuona wenzangu wakiwa wanashangiliwa na kupewa zawadi na wazazi wao. Mataji ya hongera natamani angetoka katika mikono yako mama yangu. Sasa najikuta mpweke na kuhisi dunia imenitenga siku hii. Tumaini langu lilikuwa kwa baba yangu anayenilea, lakini naye ameshindwa kufika siku ya leo kwa sababu ya majukumu yake. Lakini popote mlipo, mtakapopata barua yangu tambueni mimi ni mzima wa afya kabisa. Mwisho kabisa napenda niwatakie kila la heri kwa kile mtakalolifanya. Mimi ni mtoto wenu Hilary. Na hii ndiyo tamati ya simulizi yetu inaitwa Barua Yangu, ambayo imeelezea barua iliyoandikwa na Hilary, mtoto ambaye amepitia mitihani mingi mpaka kushikwa mkono na mtu ambaye siye baba yake wala mama yake, na hatimaye kumsaidia mpaka kufika siku hii ya leo anahitimu elimu yake ya msingi. Katika simulizi hii tumejifunza mambo mengi, mpendwa msikilizaji wangu, ikiwemo umuhimu wa wazazi katika siku ya furaha kama leo na katika makuzi yake kwa ujumla. Lakini pia tunajifunza kupambana na changamoto zote za kulea watoto ambao tumewatafuta wenyewe. Na jambo la mwisho, tunajifunza kusaidia watu wenye mahitaji katika mitaa na jamii zetu tunazoishi. Watoto wengi wanapitia maisha magumu na changamoto nyingi katika maisha yao. Ni wakati wetu sasa kuwashika mikono kwa kile alichotupatia Mwenyezi Mungu. Ninaomba niishie hapa. Kumbuka, simulizi hii imeletwa kwenu nami Simon Rwambo. Ninapatikana kwa nambari za simu 06253919.
23. Kwa maoni au ushauri, tafadhali unakaribishwa sana. Lakini kwa namna ya kipekee niweze kuomba sapoti yako kwa kusambaza simulizi zangu kwa watu wengine. Ili kufanya hivyo, tafadhali ingia YouTube, kisha tafuta chaneli yangu inayoitwa Simulizi Zetu, gusa neno subscribe, kisha share simulizi zangu kupitia status zako za WhatsApp na mitandao mingine ya kijamii. Asante sana, nikutakia siku njema na mahafali mema yenye furaha na amani. Mungu awabariki sana.